Pia kwenye eneo la kiungo, siku ya jana kuna kitu ambacho nilikishuhudia pia, kwa maana kwamba kuna mmoja kati ya viungo ambaye alikuwa anacheza eneo la juu, nadhani kiungo cha namba 8, Gatuch Patom Yech wa kikosi cha Ethiopia alionekana kama vile hususan kipindi cha kwanza kama vile alikuwa analitawala eneo la katikati ya kiungo. Kitaalamu nini ambacho kilitokea pale Deltrap?
Patom amepata faida kubwa ya kutawala eneo la kiungo kwa sababu viungo wawili wa chini ambao walianza katika kikosi cha Tanzania kwa maana ya Novatus pamoja na Himid Mao walikuwa hawampi pressure yoyote zaidi ya kukaa nyuma, kuwa karibu zaidi na walinzi wa kati. Na ndio maana kwa upande wa huyo kiungo wa Ethiopia Patom kupata faida ya kuwa mtawala, kwa sababu alikuwa na gap kubwa la kupiga pasi, gap kubwa la kuchukua na kukimbia na mpira, gap kubwa kutokana na idadi ndogo ya wachezaji ambao walikuwa wanakuja kumnyang'anya mpira au kumgasi asifanye majukumu yake ipasavyo. Kwa hiyo mpango kazi wa wale viungo wawili wa kwetu wa Tanzania kwa maana ya Himid Mao na Novatus Dismas ndio umemrahisishia Patom kuwa na majukumu mema na mazuri, kwa sababu walikuwa hawamgasi wala kumsumbua, hawampi shida ya kumpokonya mpira, kitu ambacho ni tunasema ni dhambi kwa upande wa viungo wetu kubaki eneo moja, eneo ambalo lilikuwa halina faida yoyote. Wote mnadidimia chini, kwa maana timu yenu kuna aina fulani mnakuwa hamwezi kubalance katika eneo la kushambulia. Sawa, nyie ndio jukumu lenu kuwalinda back four, nyie ndio jukumu lenu kuwalinda hawa fullback pindi wanapokuwa wanafanya safari, ndio maana mkaanzisha kama double pivot. Lakini kuna wakati unacheza na mpinzani ambaye unaweza ukacheza kama ukapangwa kama double pivot, yani kiungo wa chini, lakini ukawa unasogea ili kuwasaidia hawa viungo wengine washambuliaji wa timu yako pamoja na mawinga pamoja na mshambuliaji. Lakini kwa upande wa eneo hilo ndio ilikuwa changamoto kubwa hata katika hizo dakika ambazo tuliziona mpaka pale Mudathiri Yahya alipoingia ndio tukaanza kumuona huyo Patom akiwa anakosa huo uhuru wa kupiga pasi zile ambazo zinaenda kuvunja mstari wa kwanza na wa pili, au kupiga pasi ambazo zinaenda ubavuni mwa uwanja, sehemu ambayo kidogo ilikuwa inajaribu, kwa sababu walikuwa wanaamini Lusajo Mwaikenda, yani kwa maana fullback wa kulia wa Tanzania, fullback kushoto wa Tanzania maana ni Zimbwe, watafanya safari zile safari na wanaenda kupiga pasi kwenye mashimo. Walikuwa wanapiga hizo pasi, wachezaji wa Ethiopia walikuwa wanapata hiyo mipira, lakini walikuwa hawafiki vizuri kwenye lango la Stars. Kwa sababu gani? Sijui ulikuwa na hofu, sijui ni uimara wa center back wa Stars ambao walipangwa jana, kwa maana Dickson Job pamoja na Ibrahim Bacca ambao walikuwa haraka sana kwenda kuvamia hilo tukio na kwenda kupokonya na kurudisha tena nini umiliki katika mpira, umiliki katika himaya yetu ya Tanzania. Lakini changamoto kubwa ambayo niliiona kwa dakika nyingi kabla ya Mudathir kuingia ni kwa sababu ya hawa viungo wawili,
Namna ambavyo walikuwa wakicheza.
Huyu Himid Mao pamoja na Novatus walikuwa chini sana, kitu ambacho kilimrahisishia Patom kufanya kazi kubwa katikati na kuonekana mzuri kwa sababu alikuwa hana pressure yoyote.
Himid pamoja na Novatus.
Habari zote kubwa za kimichezo kwenye meza moja. Hii ni Kurasa mwanzo mwisho.